Banjuka leo nimebarikiwa kukutana na watu wawili wawili, na hapa mbele yenu niko watajitambulisha, watasema wao wana uhusiano gani. Mambo vipi? Habari.
Salama.
Sasa wewe unaitwa nani kwanza?
Mi naitwa Timo.
Timo. Dada?
Anisia.
Anisia, Timo ni nani yako? Nyinyi ni marafiki kapo, mtu na baba yake kaka yake?
Yangu.
Mna muda gani kwenye urafiki wenu?
Kitambo kama miaka 3 nyuma, 2 hivyo.
Nitakuwa sawa nikawaita BFF? Nitakuwa sawa? Hapo nyewe mnanitania, nyewe ni marafiki kweli?
Ndio, si ni marafiki.
Nyewe mnaonaje jamani?
Si ni marafiki.
Nitakuwa sawa kuwaita BFF?
Ndio.
Ndio. Sasa Timo, unapenda vitu gani kwa dada?
Naam.
Imara kama chui. Bob Jean. Maisha ni furaha, tufurahi. Bob Jean ipo mtaani kwako.
Binafsi napenda ukarimu wake. Ni mkarimu sana.
Wanaita charming.
Yes.
Dada Anisia, bebi wako anamwamini Timo?
Sina baby.
Hauna bebi? Kwa sababu gani?
Nadhani tu bado.
Bado muda hujafika. Hujakuwa na mahusiano kabisa?
Nimewahi.
Umewahi mkaachana. Huyo mpenzi wako mlioachana wa mwisho alikufanya nini?
Basi tu ni mambo ya kawaida.
Ulikuwa na Timo kwenye urafiki kipindi mnaachana?
Ndio. Ndio.
Timo, kwa nini hukusuluhisha?
Hakuhitaji labda.
Kwa nini hukutaka Timo asuluhishe? Au unaokosha mchoka ilivyotokea hivyo ukasema basi ngoja aende?
Hapana, kwa sababu ilikuwa tu ni uhusiano, nikaona uhusiano ni sisi ni vijana. Kwa hiyo yani ni sio tunatafuta.
Bado tunatafuta.
Yani kwamba ni mahusiano tu, sio kwamba ndo ndoa yetu, kwamba nikaombe tena ushauri kwa sababu ni uhusiano tu, naona kwamba kama naona bado basi.
Sawa, mimi nataka kila mmoja anipe starehe yake bwana, akiwa amerelax na nini, kujipumzisha akili, huwa anafanya nini? Kaka,
Mi huwa napenda kusikiliza mziki wa Bongo Flava sometimes, ila pia napenda kwaya za Kikatoliki.
wewe ni Mkatoliki.
Yeah.
Hivi mziki wa taifa wa Tanzania, kama South Africa tuna mapiano, mziki wa taifa wa Tanzania ni upi? Kwa Bongo Flava namaanisha.
Wa Bongo Flava? Hapana, nisikudanganye, sijui.
Anisa, unajua?
Mimi nahisi singeli.
Umepatia bwana. Dogo Pattern sasa hivi ndo namshabikia. Nyimbo yake moja, hiyo mideni.
Sijui vizuri. Hapana, legeze kamba.
Sasa hujanipa starehe yako, mziki ama ni nini?
Mziki na kula pia.
Kula. Timo, ushawahi kumpeleka date Anisia?
Hapana.
Hapana, au unaogopa atakufilisi?
Hapana, siogopi.
Sasa kwa nini mjego? Miaka 3 hamjaenda date?
Ndiyo, hatujaenda.
Kwa sababu gani Anisia?
Hatujaenda.
Sasa mimi nataka leo niwatoe date. Mimi nataka leo niwatoe.
Sawa.
Ni sawa? Siwezi kasema sawa kabla sijajua shida gani hapa katikati. Miaka 3 hamjatoka. Kwa sababu gani?
Hamna, basi tu ni muda tulikuwa kipindi hicho.
Miaka 3 hamna muda.
Muda upo lakini maamuzi.
Pale tu pale tu pale pale kuna nani huyu hapo amewe. Mwendeni basi, mko karibu kabisa mkiangalia.
Tutaenda.
Mnaniahidi mtaenda lini date?
Tutaenda tu siku yoyote.
Haya, Timo, Anisia amekusevuje kwenye simu?
Naamini amenisave Hando.
Unaamini amekusevu?
Hando.
Amekusevuje?
Anisia.
Wewe umemsevu Andro, ni kweli?
Ndio.
Andro ni nini?
Ni jina lake.
Timo, Ando.
Yes.
Una majina mawili au Timo Sando?
Mi naitwa Timothy Hando au Hando Timothy. Vyote vya kwangu.
Hii kuseviana majina ya Nida ni kwa sababu wapenzi wenu wasijue, wasihisi wivu au?
Hapana, yani ni jina tu ambalo yani linakuwa lina mfiti mtu. Kwa sababu ana majina mawili, nikaona Hando is the best.
Hamna kikopa.
Hapana.
Hamna kikopa.
Hamna.
Una mahusiano?
Sasa hivi sina.
Sasa mimi nahisi mmeachana na wapenzi wenu kwa sababu ya urafiki wenu au mimi niwaunganishe?
Hapana.
Niwaunganishe?
Hapana.
Hamna.
Okay, sasa Timo, unahisi Anisia hawezi kuwa mpenzi wako?
Naam. Anaweza.
Unahisi Timo hawezi kuwa mpenzi wako?
Anaweza.
Ni nini kinakwamisha? Mimi nipo katikati yenu leo, niwaunganishe leo. Ma BFF.
Hapana, hapana.
Hapana. Kwa sababu gani upendi au hujawiwa kudate na Timo?
Ah, ni swala la muda.
Hivyo hivyo.
Ah, yeye au ndio ile niko nakuheshimu sana.
Hamna.
Unaogopa hiyo kala, niko nakuheshimu sana, umevunja heshima. Kwa sababu gani marafiki wengi kuna wanalinda hiyo pia heshima. Nilikuwa nakuheshimu sana, wewe sikutegemea, na wewe pia unalinda hiyo heshima.
Hapana.
Wewe shabiki wa timu gani? Hiyo Yanga mwananchi wewe.
Simba.
Nahisi urafiki ni mzuri sana hapa, si ndio?
Ndio.
Wewe upeleki timu uwanjani? Wewe unaenda uwanjani tarehe 15. Hauendi uwanjani tarehe 15? Simba? Ah ah. Tena anagoma aendi uwanjani. Okay, sasa mimi nataka mnipe moment yenu kwenye dabi hizi. Katika urafiki wenu najua kuna dabi zimeshachezwa Simba na Yanga nyingi. Waga inakuwaje ile kupigana simu labda tumekufunga nini? Hizo moment.
Hizo moment zipo ila so za ni za kitani zaidi. Unaweza ukamtania na yeye anaweza akakutania au akajitetea vyovyote, kama unavyoona kwenye mitaa ndo kinachoendelea ni hicho hicho.
Tukiachana na mpira, moment sasa ya urafiki wenu, moment gani nzuri, yani nzuri kabisa, kumbukumbu nzuri ambayo nyie mnayo, mnaikumbuka, mkumbuka mnamisiana bwana.
Mi moment moja ambayo naikumbuka kipindi niko chuo, kuna siku nishaipanda daladala pale Riverside kama unaijua. Nilikuwa natembea na rafiki yangu mmoja hivi, alikuwa amebeba hela na mimi sikubeba hela. Tumefika kwenye daladala pale, daladala ni za kushindania. Mimi nikapanda daladala, yeye amebaki chini. Mimi nikachukuliwa na daladala, sina hela, nadaiwa nauli. Mwisho wa siku sikutegemea kama huyu ningemwona ndani ya gari. Nikamwona ndani ya gari akaja kunisaidia. Kwa hiyo
Ukahisi movie la Kihindi.
kwa kweli mimi hadi leo ile naikumbuka sana na naukumbuka ukarimu wake kupitia hayo matukio.
Anisia, moment gani unaikumbuka kutoka kwa Timo, urafiki wenu?
Urafiki wetu nakumbuka ni kwamba tumeishi vizuri, hatujawahi kukwaro, ni mtu ambaye alikuwa ananifundisha na nini. Kwa hiyo nafurahi, yani tukikuwa tukikutana, yani tunaongea vizuri.
Sawa, Anisia, mimi nataka unitajie aina za magari matano.
Aina za magari. Kuna BMW, kuna RAV4, IST, kuna Benz, kuna Alphard.
Gari gani unakuwa na dream nayo wewe uje uimiliki? Utamiliki usicheke.
Range.
Range. Ah, na hujahitaji hapo. Sasa mimi nataka uniambie, wanasemaga dada hawajui mambo ya magari na nini. Mimi nataka uhakikishie kwamba mnajua. Injini ni nini kwenye gari?
Engine. Engine ni kama moyo wa gari.
Sio kufanya kazi gereji nini?
Ni kama moyo wa gari. Kwa hiyo ile ni kama ndo, yani siwezi kuelezea sana lakini najua tu ni kama moyo wa gari.
Haya, sawa. Na kaka, una kipi cha kumwambia Anisia?
Kubwa zaidi nimshukuru na namwomba tuendeleze urafiki wetu.
Msiachane. Ameomba mkumbatiane bana. Nyie marafiki sana, nyie marafiki sana. Ayo, nilikuwa na BFF leo, natumaini utakuwa umeenjoy show.